Tumechoka, tunataka matuta. Kila siku watoto wetu hapa wanagongwa. Juzi walikuja wametuahidi, wametuambia kwamba watatuwekea matuta leo, matokeo yake hamna matuta, hamna nini. Tumechoka. Tumechoka.
Tuliahidiwa tangu majuzi, wakasema tuwape siku 3. Hawajaja. Wanachokuja kutuletea ni siasa. Tuna orodha ya watoto 8 wamegongwa hapa. Na mtoto anagongwa yuko kwenye zebra. Kama mtu haheshimu zebra, tutaheshimu. Sasa wananchi tumechoka. Kama kila siku wanakuja mwenyekiti wa mtaa, siasa. Wanakuja polisi, matumizi ya nguvu. Sisi hatutaki nguvu, tunataka tuwekewe matuta. Ni kwa nini hao trafiki asubuhi wako pale BAKWATA wanachukua shilingi 1000 moja zetu kuja kutuvushia watoto hapa? Ni changamoto. Tuna shule 3 hapa ambazo ni watoto 10,000 na wanapovuka huku hakuna shule mpaka kisasa. Kama hakuna shule watoto wote wanasoma huku. Tuna shule 3. Hatuna askari anayesimama kuvusha watoto wetu. Usalama wa hawa watoto uko wapi?
Tulimalize hili swala, tujue tunaenda wapi. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi nimetangulia kusafisha njia kwa sababu mimi ni mwanatemeke mwenzenu. Uchungu wenu ni uchungu wangu, furaha yenu ni furaha yangu. Ndio maana nimekuja hapa, lakini nimekuja kuambia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam anakuja kutoa maelekezo juu ya barabara yetu hii, kupata matuta, kupata alama za barabarani, kunusuru maisha ya vijana wetu, watoto wetu, na tubaki salama. Mzinga, Mzinga oye! Lakini sasa naomba ni Wanamzinga, pamoja na maelekezo ambayo atatoa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam baba yetu Amos Gabriel Makalla, lakini pia mimi binafsi tumeona kwamba kuna haja hapa ya kuita wadau watoe elimu ya usalama barabarani kwa wanafunzi wetu. Yaani sisi tutafanya no, tutafanya na wadau wetu. Subiri, tumeshapokea sisi hapa tuna, jamani, naomba niseme hapa tuna ajenda moja. Sawa sawa, eh? Tuna ajenda moja, tunataka kujua hatma ya hii barabara kupata matuta na kupunguza ajali za barabarani. Sasa pamoja na kuweka matuta na alama za barabarani, ni lazima tutoe elimu, au sio kina mama? Lazima tutoe elimu. Na hapa nimeshaongea na wadau, watakuja kufanya hapa survey ili tuanze kutoa elimu ya usalama barabarani Haya jamani. Mzinga mpo? Jamani, Mzinga sisi ni wananchi wote. Sio wananchi Yanga, ni wananchi wa Temeke. Hatuwezi kushindana jamani. Sawa sawa eh? Kikubwa naelewa ndugu zangu. Haya basi, haya, ngoja tujue mkuu wa mkoa yuko wapi basi. Sawa eh? Haya basi.
Lakini nashangaa kuhusu kwanza barabara yenyewe, ukiangalia miaka 100 sijui miaka 80, barabara ndogo, barabara mbovu, watu wanagongwa gongwa, serikali inachukua hela, rushwa na kila kitu. Mbona barabara tutengenezei? Nenda Morogoro Road, barabara 4 4. Ukija mtaa Pwani huku tunazaulika barabara hiyo hiyo, malori, mapikipiki, binadamu, barabara mbovu, tunapata tabu, tunapata shida, tunatoka mjini tunarudi saa 4 usiku, unatoka saa 12 unarudi saa 4 usiku, wapi na wapi? Barabara mbovu. La pili hapa waweke barabara nyingi, na sisi kidogo tuwe na maendeleo na solution hapo mpaka tunapinga kwa sababu kutokana na ajali ya watoto zetu. Watoto wanagongwa kila siku. Mtu ana overtake anamgonga mtoto, anakimbia shimo anamgonga mtoto. Barabara mbovu.
Kwa jina naitwa Fizu Bakari Mbwana, nasoma shule ya msingi Mzinga. Kwa matatizo haya ya barabara, kwa hiyo waendeshaji barabara waangalii uthamini wa wanafunzi, kwa sababu tunapita eneo sahihi, lakini watugonga wanakuwa sio wana nini. Kwa tunaomba serikali itujengee barabara nzuri na madereva wasomee vizuri, watuangalie sisi wanafunzi, sisi ndo baadaye ndio wana waziri, mapolisi na wanajeshi. Waangalie vizuri barabarani, na sisi ndo watoto zao.
Sane, nimemwomba Mheshimiwa mkuu wa mkoa nitoe maelekezo haya kwa sababu nimeambiwa kuna I say mabalozi wenu wako hapa. Nimesema hivi, nimeambiwa hapa na baadhi ya wananchi kwamba wanawahi kwenye kuzika. Sasa mimi kwa niaba ya serikali ya wilaya na kwa niaba ya serikali ya mkoa natoa maelekezo yafuatayo. Tunao watoto watano hawa hapa. Tunatoa masaa 48 wajenge hapa matuta. Watajenga matuta mangapi mtuambie? Jamani. Vipi? Sikia. Kituo hii nishatoa jamani. Nimesema hivi. Mnataka matuta mangapi? Jamani, tunaenda kujenga matuta 4 kwenye barabara yetu hii ndani ya masaa 48, na leo hii kazi inaanza. Unasemaje? Ongea mwenyewe msikie. Mimi natangulia nitaongea mwenyewe. Lakini ndugu zangu, naomba niwape habari nyingine. Mzinga oye! Najua mna shida ya kituo. Nimeshatoa maelekezo kwa OCD na timu yake angalie pale kituo. Lakini pia timu ya matrafiki watakuwa sana kwenye eneo hili katika kipindi hiki kuhakikisha kwamba foleni inakuwa vizuri, lakini pia watoto wetu wasaidiwe kuvuka barabara salama. Lakini pamoja na hayo, naomba nimalize jamani. Twende taratibu. Nimekuja nimepata hili swala tubana kitu kimoja kwanza. Hebu twende jamani kwa utaratibu, au sio? Kwa sababu pia tunataka, unajua kwenye haki taka kitu, lakini pia heshimu haki ya mtu mwingine. Sasa kingine, najua hii barabara pia ni mbovu na alafu ndogo, na sasa hivi mahitaji ni nini? Mengi. Lakini mpango wa serikali yenu, si mnaona kule kuna mradi wa mwendokasi?
Bwana.
Yaani wao walikuwa wanakula mawe.
Dada tunakukubali. Tunakukubali.